Maandamano hayo yalianzia katika ofisi ya CCM kata ya Mahina na kupokelewa na kaimu katibu wa chama hicho wilaya Nyamagana Idi Mkoa. Tofauti na maandamano yaliyozoeleka na wengi ya kutembea kwa miguu, wanachama hao walipanda daradara tatu ili kukwepa rungu la dola, na mara tu walipowasili katika ofisi za chama hicho walieleza lengo lao.
Sisi tumechoka kuona diwani wetu ananyanyaswa, tumemchagua kwa kumpenda. Kama majipu yaliyoko jipu kwa ajili ya kuwabana hawamtaki, tunaomba awaachie umea.
Lakini kama itatokea kwamba tumempoteza mheshimiwa diwani, hatuna shida sisi na umeme. Tukimpoteza diwani, hakika ninaomba niseme kweli, mimi ninaomba wasije Mahina kutuomba kura, kwa sababu tamko la chama lingetoka mkoani kwamba uzembe unaofanyika pale mkoani kungekuwa hakuna shida. Haiwezekani. Unakuta mlinzi amezekea pale getini. Ukienda pale ukitaka kumuona mheshimiwa, mikwaro utakayopigwa pale utasema kwamba bora nirudi nyumbani kaangalie familia yangu.
Tunachotaka diwani wetu hawe na usalama. Kama serikali haina usalama wa kumlinda, basi ajiuzulu, tuwaachie nafasi zao.
Kaimu katibu wa CCM wilaya Nyamagana Idi Mkoa akizungumza na wanachama hao amewaomba kuwa na subira wakati jambo hilo likiendelea kufanyiwa kazi na vyombo vya ulinzi na usalama ili kuepuka kuvuruga ushahidi, huku katibu mwenezi wa chama hicho wilayani Nyamagana Mustafa Banigwa akiwasihi wanachama hao kurejea majumbani kwao kuendelea na kazi za ujenzi wa taifa.
Yeye jana muhusika mwenyewe wamemchukua maelezo vyombo vya usalama. Maelezo yake naamini atakuwa ameanzia huko nyuma. Sijui naeleza vizuri.
Na kuhusiana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mahina kufanya maandamano ambayo imepigwa marufuku na jeshi la polisi nchini kuanzia Juni 7 mwaka huu, kamanda huyo wa polisi mkoa wa Mwanza Hamed Msangi anasema.
Na hicho kilichosababisha polisi, mkemia mkuu kwenda pale kuchukua maelezo yake yeye, kuhoji watu mbalimbali ambao watatusaidia ili katika hiyo uchunguzi wetu. Na ukiacha hivyo, na baadhi ya specimens kuchukuliwa, ambazo kuna vitu wao wakemia wataalamu walichukua pale ili kuweza kuchunguza, kuchukua pale na kwake wewe mwenyewe, wakafanya uchunguzi wao wa kisayansi ili sasa kwenye uchunguzi tujue, je, ni sumu ama ni vipi?
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.